Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano ya ndoa. Hey, wanaume leo naomba mje hapa mnisikilize. Nimejifunza mengi sana kwenye ili. Usipokuwa na pesa sio kwamba mwanamke wanapenda pesa, ila usipokuwa na pesa bora uwe single. Kweli kama huna hela bora usipende. Tafuta hela zeni kuwa na mahusiano, maana unaweza kuta unakuwa mtu wa stori tu na mwanamke anataka hela. Money is not a mother controller of relationship. Ila usipokuwa na hela kweli nakuambia bora uwe single. Sometime pesa inahitajika. Nogesha mapenzi yako kwa pesa, si kwa maneno. Sometime ili kuepuka usumbufu kwa wadada, bora ukawa single. Ukipata fedha ndio anzisha mahusiano, maana wanawake wachache sana wanaelewa mapito ambayo kuna kipindi mwanaume hana hela. Na shauri tu vijana siku hizi nasema hivi, kama ni mapenzi, mwanamke aamue kukupenda mwenyewe tu. Pesa sijui, wewe sio kibamia, utajiri kileleni, hizo zote mbwembwe tu. Unaweza ukawa tajiri asikupende. Hakuna kitu kinaweza sababisha mwanamke akupende mpaka aamue mwenyewe tu kukupenda. Hakuna janja yeyote ile. Bado hujawajua wanawake. Kama ulijui hilo, basi naomba nifuatilie kwa makini ili uweze kusoma darasa langu linafuata nini na linakuambia nini. Haya yote ninakupa darasa wewe mwanaume unayenisikiliza sasa. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza zaidi na zaidi.